Kwa inawezekana asiwe na mapungufu kwa level yake, lakini kwa sababu anacheza na Yanga ana mapungufu. Ndio maana uliona Azam amemfunga Coastal Union goli 5, akaonekana ni mkubwa, lakini anapokuja kucheza na Yanga anaonekana ni mdogo kutokana na ukubwa wetu. Sasa hilo ni jambo ambalo nafikiri mwafafanulie watu waweze kulielewa kwamba usilalamike kwamba fulani kafungwa nyingi, ni kwa sababu ya uwezo wetu, na ndio maana ni wengi wamepigwa 5, wamepigwa 4, ni wengi, wengine tumesahau. Nafikiri idadi ilikuwa imeshafika kwenye timu kama 5 7, shapigwa goli 7.
Pengine labda sio idadi kama ya kikosi cha hela nyingi, bilioni 7 wamesajili.
Hayo ni mazungumzo, hata mimi naweza nikazungumza kwamba namiliki magorofa. Hayo ni mazungumzo kwa sababu hayawezi kuthibitishwa. Na anaposema, kwa sababu mara ya kwanza alituambia mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi ni Kibu Dennis, ambazo ni milioni 300. Sasa tukidivide kwenye bilioni 7, labda inatakiwa labda sijui watakuwa na wachezaji wangapi. Ni wengi mno, hicho ni kitu ambacho hakipo. Ni uongo ulikuwa dhahiri. Lakini hayo tuachie wao.
Na mnamzungumziaje yule mchezaji ambaye alitambulishwa Ahmed Ally akasema ikipigwa tu hiyo ipo.
Hizo ni unajua kuna vibwagizo, wanaweka vibwagizo, anakimbia kuna mtu anakimbia kuliko SGR, lakini uwanja wa Taifa hakuna reli. Sasa sio atapita wapi huyo mtu?
Lakini si uliona shughuli yake mzee?
Shughuli yake ni ndogo sana, kwa sababu wakati wanacheza katika mechi yao ya yani Simba Day walicheza dakika 45, sikuona on target hata moja. Sasa kwa mtu ambaye na walipiga kona nyingi, kwa hiyo wamepiga kona lakini ile sikuiona. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo.
Bwana, tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube, anaonekana amechachuka kweli kweli. Mfalme huyo wenyewe wanataka kumuita silent killer, anakufunga afu anatabasamu. Huyu bwana, matarajio ya wananchi kuwafikisha katika ile nchi ya ahadi ya kucheza fainali michuano ya CAF Champions League, mnaiona?
Sisi iko hivi, sisi tuna taratibu za kuwatafuta wachezaji wanaofaa. Ukiona Yanga wamestiki kwa mchezaji, ina maana wanajua kwamba huyu mchezaji anakwenda kukliki katika kikosi. Kwa hiyo huyu Prince ni kwamba sisi tunamwamini, na ndio maana tulimpa jukumu la kusawazisha goli la Faisali, kwa sababu kuna jinsi ambavyo Faisali alitutambia akiwa anatoa ishara ya mazungumzo kwamba ametoka kwetu na baada amekuja ametukanda, anatuonyesha tusome namba huku nyuma. Na sisi tukasema kwa sababu tunaye mtu ambaye tumemtoa pale pale Azam, Prince, tukampa majukumu na akaenda kuyatekeleza, basi tukatoka draw na tukaendelea kwa shughuli zetu.
Tukiacha unafiki, unadhani kuna namba 6 nyingine ambayo itakuja kutokea kama ya Feisal Salum Abdallah Feitoto mwenye jezi yake namba 6 ndani ya Yanga?
Unajua inategemea na mfumo. Mfumo wa sasa hivi tunaocheza Dar es Salaam Young Africans, inawezekana akaja, tuseme akirudi kwenye timu yetu anaweza kaanzia bench kutokana na kasi yetu ya mpira. Mfumo tunaocheza nao anaweza akaja, tunajiuliza, yes, anaweza.
Fei bench.
Kama Aziz Ki, mtu ambaye wamemtaka zaidi ya vilabu 5 Afrika, anaweza kuanzia bench. Kwa nini Faisal asianzie bench?
Fei anzie bench.
Anaweza 100%.
Nani
Ile korabu tunajua huyu Gamondi ana mfumo fulani hivi ambao anautumia, ni mchezo wa namba, niliwahi kuambia. Uliona mechi ya juzi tunacheza na Azam, mchezaji kama Pacome alikuwa anacheza kama beki wa kulia. Sio kama uliona hiyo. Hiyo ni kukuonyesha kwamba sisi mchezaji yoyote anaweza akacheza katika namba yoyote. Huyo Aziz Ki anaweza akacheza kama beki. Huyo golikipa wetu nani, Mpendwa Diala anaweza akacheza kama kiungo. Kwa hiyo hiyo ni mfumo wa kocha. Ndio. Wa kocha.
Ndio tuzungumze kidogo, tuzungumze mpira tukiacha ushabiki.
Naam.
Tuanzie hapo. Pacome na Faisal, unafikiri nani ambaye hakiwepo katika timu moja unaenda kuanza naye ili mradi aweze kukupa matokeo?
Pacome ana vitu. Pacome anakaba, Pacome anashambulia, analisha, anaweza akatoa pasi ambazo anaweza kuzaa magoli. Kwa hiyo mimi naweza kaanza na Pacome kabla ya nani? Kabla ya Faisal.
Ni kweli lakini?
Kweli 100%. 100%.
Na utofauti wa Pacome na Faisal umemzungumzia Pacome. Faisal je?
Faisali ana uwezo kutoka na level yake, lakini bado hajamfikia Pacome. Ila kitu ambacho nakiona kwa Faisali, bado ana muda mrefu wa kucheza kulingana na umri wake.
Lakini Pacome
Lakini Pacome kwa uwezo wa sasa kuweza kuendesha club, anacheza vizuri sana, anachezesha timu. Na akiwepo mle ndani inakuwa kama tunacheza 22.
akiwemo?
Akiwepo uwanjani kama anacheza 22. Naam.
Wewe
Umeliona hilo, anaondoka na kijiji, watu watatu wanne.
kwani Faisal tena tumemwona akiondoka.
Faisal anacheza pale kati, lakini ikiingia kwenye 18 akikutana na beki wawili tu mpira umeondoka. Sasa Pacome anaweza kuondoka na kijiji na baada akatoa pasi. Yeah.
Okay, utofauti wa Aziz Ki sasa na Faisal, tuanzie hapo napo.
Faisal,
Tunaangalia wachezaji wenye umuhimu ndani ya kikosi cha Yanga, alafu tunaangalia nafasi ya Faisal ambayo unasema hawezi kupata namba ndani ya kikosi cha Yanga Africans.
naam.
Tuanzie na hapa Faisal na Aziz Ki.
Mpira wa sasa unahitaji maarifa, unahitaji control, unahitaji na nguvu. Tukimkompea Faisal na Aziz Ki, unamwona Aziz Ki ni mtu ambaye anaweza kamiliki mguu. Ili kuchukua mpira kwa Aziz Ki lazima muwe watatu na mumdondoshe, itakuwa faulu. Kwa hiyo ana uwezo wa kujilinda yeye mwili wake, anaweza control, lazima mdondoshe, mkimdondosha faulu.
Ili kuchukua mpira.
Tumeona faulu nyingi amechezewa. Ili kuondoka na mpira lazima, ili kuna kitu wa mabeki wanakiita tactics. Wakifika hapo katikati ni kwamba wanaweza kumharibia kwa kumwangusha. Sasa ukimwangusha imeshakuwa faulu, ni advantage kwa timu yetu. Tunaweza tukapiga, tunao watu wanaweza kupiga mashuti marefu, mashuti makubwa na yenye target.
Lakini pia tukirudi naye kwa Chama pamoja na Faisal, unaondoka na nani katika timu yako?
Bado nitaondoka na Faisal.
Bado?
Nitaondoka na Faisal.
Kwa nini Faisal na si Chama?
Faisal bado ni mtoto, ana uwezo wa kuutuma mwili na ukafanya pale anapoamua. Naam. Kwa Chama kidogo mwili kidogo unakataa, na mwili uwezo wake wa umri kidogo.
Katika kuna siku nilishawahi kuzungumza na nilizungumza na miongoni mwa wachezaji wa klabu ya soka Young Africans kabla ya kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Alikuwa ni Dickson Job. Kabla ya kuelekea katika mchezo aliniambia kwamba mwalimu amewaambia kwamba wakifungwa mchezo dhidi ya Simba katika mshindi wa tatu, mwalimu Gamondi hawezi akaja uwanjani. Hivyo nadhani kweli Gamondi kwa level ambayo amejitengenezea ni kweli katika mpira hawezi, katika taifa hili la Tanzania hakuna timu yoyote inaweza kumzuia.
Mimi bwana nikikompea Yanga na vilabu vingine, na unajua mpira una matokeo matatu. Inawezekana tukaamka vibaya, lakini hiyo probability naipa 1%. Yanga, yes, kila tukiingia uwanjani tunaingia na hali ya ushindi, na kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao na jinsi tulivyotengeneza kikosi, hatutarajii tunakuwa na pasenti kubwa ya kushinda, wala hatudhani kutoa draw.
Vibaya.
Kwa hiyo ikitokea tukafungwa kama tulivyofungwa na EF, huwa inatokea, unaweza kuokota fedha hata Kariakoo sokoni, watu wengi, lakini ukaokota shilingi.
Unaweza ukokota?
Unaweza kuokota shilingi katikati ya sokoni na kuna watu wengi, lakini itokee sana ni mara chache mno, kama unavyosikia Barcelona amefungwa na Levante au Bayern Munich amefungwa na timu kama vitimu vidogo vya daraja la pili. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kuelekea sasa katika ligi Tanzania bara, unaiona Young Africans kuchukua ubingwa tena back to back, hii ikiwa ni mara 4 mfululizo.
99%. Kuna mkoa kama Kigoma ameshafanya sherehe za ubingwa 24, 25. Watu wanajiaminisha, tunaweza, tuna kikosi. Hivi vitu sio vya kubahatisha, ni vitu ambavyo tumewekeza. Tuna uhakika na tunachokifanya. Dar es Salaam Young Africans tumewekeza na tunatarajia matokeo ya kuwekeza ni ushindi, na ushindi tukiwa tumekusanya pointi za kutosha, lazima tuchukue ubingwa. Hatuoni mtu akutuzuia.
Mashabiki wa Simba wanadai ya kwamba muache kwenda kuwekeza uwekezaji katika vilabu vingi, kwa sababu hiyo ndo pengine inaweza ikawapa nguvu. Mnaweza kwenda kukusanya alama 41 kwa wapinzani wenu, alafu zingine mkatafuta mkiokoteza mnajiita mabingwa. Kisa tu mmekwenda kuweka pesa Singida, mmeenda kuweka labda kwa hiyo. Hii pengine haileti changamoto kwa upande wenu,
Hiyo sio changamoto, ni kwa watu wasioelewa mpira.
au ni faida tu kwa Young Africans awe bingwa akusanye 40?
Hiyo mtu anayesema hivyo kama ni Simba Sports Club anakuwa ameferi, kwa sababu Simba Sports Club si adhaminiwi na hiyo taasisi anayosema, lakini bado yeye amefungwa goli 5. Unaliongeleaje ile mwandishi? Kama huyo mtu anayesema mazungumzo hayo si memba katika hiyo taasisi inayodhamini vilabu vingine, na yeye ameingia taifa kala 5, kala 2, kala 1, mara 3, unaliongeleaje wewe hilo?
Kwa kubebwa. Lakini
Kwa kubebwa na nani sasa? Maana yeye kachukua 5.
tuanze kuzungumzia mchezo ulioisha. Kuiona penalty ambayo alifanywa Kevin Kijili na Cedric Boka.
Unajua uzuri, ndio maana sisi hatujawahi kudoubt katika matokeo ya mwamuzi, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake. Taratibu zilizowekwa ni kwamba kuna marefali watatu, mmoja anakuwa kushoto, kulia, katikati mmoja. Wanatoa maamuzi ambayo tunatakiwa tuyaheshimu, kwa sababu kama angelikuwa imetokea jambo ambalo si sahihi, Tungeshaisikia kamati, tungeshaisikia TFF akiongelea. Na Aziz Ki alinyimwa penati, goli la Aziz Ki lilikuwa wazi kwa mapenzi yetu sisi washabiki. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mchezo tukauamua kwa kushinda goli moja. Basi
Lakini si ndo mpaka yani Yanga mpaka ipendelewe kidogo.
sio kweli, huwezi kupendelea ukamfunga mtu goli 5 brother. Huwezi kupendelea ukamfunga mtu goli 5.
Sasa ndo maana wamesafisha vile vilivyokuwepo.
Hapana, wamesafisha hapo wakafungwa tena. So, huoni kwamba ni uongo? Wamesafisha hapo wamefungwa tena.
Bwana bosi wao anasema anaenda kuchukua uwekezaji mkubwa sana na anaitaka ligi kuu Tanzania bara. Nyinyi hamuogopi?
Hayo ni mazungumzo, hiyo ni slogan yetu. Wewe huogopi baada ya mtu kupigwa 5, huyo akapigwa 4, anapigwa 5, anapigwa 2, lazima naye kuja ujishuku. Wewe unaambiwa waliovuka msitu wale hawakufika ng'ambo. Wewe unajitosa vipi? Unasikia walioanza mwanzo wa msitu kwenda mwisho wa msitu, taarifa unazopata kutoka ng'ambo hawakuvuka. Wewe uogopi kwamba bwana ninakopita hapa mimi nitavuka kweli?
Mbona nyinyi hamuogopi? Kwa nyinyi mnawatambia.
Sisi hatuwatambii, ni quality ya wachezaji tumewekeza. Naona brother, hiyo sio jambo la kuuliza, hilo jambo liko wazi kwamba tumewekeza na tunafanya kile tunachokusudia, na kwamba sasa hivi kinachowapoteza wengi ni kwamba wanafanya vitu kama fire. Sasa hivi Yanga anafanya scouting ya wachezaji wa 2025 26. Tumeshaanza kuangalia huko wachezaji wakuja kukava hapa kwa Aziz Ki, kwa Pacome, kwa Mzize, kwa Ucho, tunawatafuta kwanza. Yaani sasa hivi kikosi hakuna tunapopungukiwa, ni kwamba tunatoa kitu tunaingiza kitu, anayetoka na anayeingia 50-50.
Mashabiki wa Simba wanasema huu ndo msimu wenu wa mwisho kuchukua ubingwa. Badala ya hapa wao ndo wanafuata tena kuchukua. Kiama kinaendelea kurejea kwa upande wa kwenu. Niulize kwa sababu gani?
Sababu
Wao wanachokidai ya kwamba anasema walichukua msimu minne na wao misimu minne hii wanachukua, lakini wakaingia ndani kwa kina, wanakuambia katika msimu ambao Young Africans watauza wachezaji wengi ni baada ya msimu huu kumalizika, kwa sababu wanadai ya kwamba mpira wetu wa kibongobongo ni lazima utambe kidogo wewe then nirudi mimi. Pengine labda ikitokea hatuombei Engineer Hersi Said akiondoka ndani ya Yanga, wachezaji ambao wako ndani ya Young Africans wakasajiliwa na vilabu vingine kwa pesa kubwa ambao nyinyi mkashindwa kuikimu hiyo pesa. Amuone kama mnarudisha ile Yanga ya miaka minne nyuma ambayo ilikuwa ikitokea hapo nyuma, na wekundu wa Msimbazi Simba wakarejea tena kutamba kwa miaka mingine ya mbeleni.
naomba nirejee hapo, watu wanashindwa kuelewa kwamba Yanga sio Engineer Hersi. Engineer Hersi yuko katika taasisi ya Yanga. Yanga ina mfumo. Engineer Hersi anaweza kaondoka ukaingia wewe na ukafanya kazi, kwa sababu unafanya kazi kwa kanuni na maelekezo. Tuna mfumo tuliotengeneza. Naona bana, na Yanga ilikuwepo na hao watu wanakalili. Ili jambo la Yanga atamisi ubingwa baada ya mwaka huu ni masuala ya kufikirika. Watu wanadhania wanagambo kwamba huwa ndio maana waliwahi kuwa na akili kwamba huwa mvua ikinyesha Simba wanamfunga Yanga. Hizo ni kanuni, tunaweza tukacheza kiangazi na bado Simba akashinda. Sasa hilo wewe utakapokuwa na washauri waambie kwamba tuangalie, unajua wanasema there is no long before, hakuna kitu kabla ya, tuangalie hilo wanalodhania litakuwa au.
Kwa hiyo mna imani hawezi.
Sisi tuna imani na mfumo wetu, sio tuna imani na mfumo wetu. Mfumo wetu ni uko mzuri, tunaweza kufanya makubwa kutokana na mfumo.
Mfumo gani ambao mnasema Magoma si mnamuona
Kama ninavyokuambia kwamba mzee Magoma ni mtu tu anatafuta mafollowers kwenye vyombo vya habari, lakini sidhani kama ana madhara. Ana madhara. Ana madhara mzee Magoma.
Mzee Magoma?
Hana madhara. Ni mtu tu wa kawaida anaweza kasema.
Kwa hiyo nyinyi mnamchukua.
Kama kuna watu wanamwasi Mungu, kuna watu wanaweza kaiasi club, taasisi. Bwana sisi tuasi, mimi simo, nataka chama yangu, nataka ufunguo. Anataka ufunguo nani, Waziki au nani?
Yaani kuna watu
Kuna watu wanamwasi Mungu. Sasa itakuwa taasisi. Taasisi mtu anaiasi kama hivi anasema anataka funguo. Funguo za nini sasa? Baada jua pale Aziz Ki ndio mwenye funguo. Sasa nani anataka funguo? Magoma.
Tumalize na hili hapa. Una kipi labda la kuiambia benchi la ufundi kuelekea katika msimu ujao na kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika msimu ujao?
La msingi sisi tunaloliomba sasa hivi kwa benchi letu la ufundi ni kupambana katika mazoezi. Hivi vitu sio miujiza, havijatokea tu from nowhere. Ni kupambana katika mazoezi, kutafuta mbadala wa wachezaji watakaoondoka, kwa sababu kuna wengine watamaliza msimu, kuna watu watataka kuondoka katikati ya mkataba ambao wanatakiwa tuwaruhusu wakatafuta changamoto zingine. Kwa hiyo sisi tupambane kutafuta vitu vya kukava.
Vitu vya kukava ili yale wanayowia kwamba yatatokea yasitokee,
Wale wanayaia
kwamba yatatokea kwamba Yanga inaweza ikaruzi 2025-26 yasitokee, na ili yasitokee lazima tujiandae sasa. Kama ulivyoona Diamond alipiga wimbo anasema baada ya kuona wanamuziki wengi wanakaa fulani kipindi fulani alafu wanafilisika, basi akapiga wimbo hivi itakuwaje nikiwa sina hichi, hivi nitakuwaje? Ina maana baada ya kupiga ule wimbo alijiandaa ili naye si akamkuta aliyowakuta. Sasa hawa wanatuelekeza, yani kama vile wanatuelekeza, jamani tukae vizuri, wenzetu wanasubiri kutucheka, hawatapotwa la aslani. Sisi hatuchekwi, tutaenda kutoa dozi na mpango tuliokuwa nao mpaka 2030 ikiwezekana tuwe tunawapa dozi, tunawapa dozi, tunachukua ubingwa, tunawapa dozi, tunachukua ubingwa. Kila anayetoka mbele, wewe hauogopi, wewe useme hatubadilishi. Wewe uogopi?
msimu huu mnachukua makombe yote.
Kama kawaida tumeshaanza. Usiseme yote, lingine tushachukua.
Mshachukua.
Bado kama mawili matatu tutachukua mpaka la Mashujaa, tutachukua la Muungano, tutachukua yote. Yaani ndio kusema kuna kikombe cha mbuzi tunacheza.
Eh?
Kikosi tunacho cha kutosha.
Sasa Simba akacheza kombe gani?
Acheze kusudi afungwe.
Eh?
Tuweke rekodi vizuri. Acheze afungwe, tuweke rekodi vizuri.
Simba?
Acheze na afungwe, tuweke rekodi zetu vizuri.
Sasa kwani yeye Simba hataki ubingwa?
Anautaka lakini utapata kutoka mbinguni, ubingwa lazima uwekeze brother. Sasa kama unacheza mtu hapa unamsajili mchezaji wa milioni 300 unasema ni wachezaji kwa bilioni 7.
Si wachezaji wote wa Simba
Huwezi kusajili mdomoni brother. Unasajili wachezaji wanaonekana, sio mdomoni.
tuchambue kidogo hapo. Wachezaji wa Simba ni wa bilioni 7. Kuna doubt hapo?
Doubt kubwa.
Wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa thamani yao ni bilioni 7. Kwa mujibu wa msemaji, una doubt katika hilo?
Ila watu wanashindwa kutofautisha, si thamani yao ni shilingi bilioni 7. Thamani ya bilioni 7 zinaonekana katika kile kitu ambacho anadeliver. Mchezaji kama hawezi kudeliver, huyo mchezaji amesajiliwa kwa shilingi 500 huyo. Hawezi kudeliver. Sasa huyo amesajiliwa nini?
Tuanze kumwangalia Deborah Fernandez.
Deborah ndio usiseme kabisa. Anakimbia huyo, anauacha mpira.
Eh?
Amekimbia amewacha mpira yule.
Wewe mzee wewe. Joshua Mutale.
Usiseme kabisa.
Wewe muone Atola kwa Siawa alivyokuwa na
Wachezaji wale wanaonekana quality wakicheza na Mashujaa.
Eh?
Wakicheza na Mashujaa ndio wanaonekana bora. Hata mimi kwetu naonekana tajiri. Kwenye familia naonekana bonge tajiri, kaja amevaa jezi. Lakini ikitokea kwenye watu, ikifika hapa stesheni, nimesimama pale nimekosa siti. Kwa hiyo wale inawezekana kweli wakawa ni wachezaji quality wakikutana na nani? Na Coast. Si umeona? Coast yenyewe huyo aliyekuwa anampambania na lawe. Naona juzi wamechemka dakika 10 wamepata goli. Mpaka dakika 90 ile ile moja linaelea, watu wanahema, wanasema kikosi kipana. Watu wanahema kikosi cha bilioni 7.